Willy Paul ni tuseme ni mshamba, msanii mshamba. Ni msanii ambaye alikuwa anatafuta kiki siku nyingi kupitia Diamond, na shida yake kubwa ni blogger hizi za Tanzania zimuandike kama hivi, wambea wamuandike kama hivi. Sasa hivi amekaa amefurahia. Niwaombe waandaaji wa show, naomba mumshtaki Willy Paul arudishe pesa, kwa sababu mmetumia gharama nyingi kumleta Diamond nchini Kenya, na yeye ameharibu kwa sababu ya drama zake. Nyinyi ndio mnapanga ratiba, sio Diamond ndio anapanga ratiba. Mmepanga ratiba nyinyi kutokana kwa vile iko mlichokiona. Diamond ana haki ya kususa show kwa sababu ya usalama wake. Willy Paul inavyoonekana amewaandaa watu ili kumfanyia vurugu Diamond kwa sababu ya drama zake. Sawa, alikuwa na haki, mnamwachaje huyu mtu? Alafu kaandaa watu. Umeona pale Rayvanny alivyokuwa na perform. Yaani wale watu wanataja watu wengine, wanamtaja sijui yeye Willy Paul, sijui wanamtaja sijui Sebo Sebo vitu gani, ili mradi tu kumvunja moyo. Sasa hii iwe fundisho kwa wasanii wote wa Tanzania. Mnapoitwa kufanya kazi huko Kenya, Kenya wenyewe hawajiwezi. Haya, Kenya wana msanii gani? Huyo Willy Paul wenyewe asilimia nyingi ya nyimbo zake anategemea korabo za Watanzania. Anapokuja
Na hayo ndiyo maneno yake Juma Lokole ambayo ameyatamka kwa uchungu sana kupitia peji yake ya Instagram kuhusiana na issue ambayo ilikuwa inaendelea katika hiyo Furaha City Festival ambayo iliandaliwa hapo nchini Kenya na Diamond kutoka perform. Lakini mambo mengi yanazidi kuendelea katika mitandao ya kijamii na akiendelea kujadiliwa tofauti tofauti. Na haya maneno aliyoongea Juma Lokole. Na sasa tuangalie hii posti nyingine ambayo alikuwa ameandika Salam SK ambaye ni manager wa Diamond Platnumz. Huyu aliandika akasema, nadhani ifike mahali wasanii muwekeze bidii kwenye kazi. Kufeki story sababu ya fame ya kulazimisha bifu ili kutrendi haisaidii. Msanii aitwaye Willy aseme ukweli, alikuwa anabishana na mtoto wa kike, yani kwenye mabano kaandika Zuchu. Aliblock njia Zuchu asipande kwenye stage akisema alikuwepo tokea mwanzo, hivyo anataka apande yeye. Ilhali wakati zamu yake aliitwa pande kwenye stage aligoma na kusema hawezi kupanda, yeye ni headliner, yani manake yeye yuko juu, anataka afunge show mwisho. Kwa maana hiyo yeye alikuwa na plani kwamba afunge show. Baada ya kuona wenzake wanapata shangwe, akawa na force kupanda kwenye muda wa Zuchu na wala sio Diamond. Regarding why Diamond hajapanda is between us and organizer, has nothing to do na msanii yeyote. Bless up. Hayo ndiyo maneno ya Salam SK ambaye ni manager wa Diamond Platnumz. Wewe kama mtazamaji wetu wa Master TZ una nini la kusema kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii? Kwa maana naona kama ugomvi unazidi kuwa mkubwa. Wewe kama mtazamaji wetu unashauri nini? Basi acha comment yako hapo chini, then utakuwa umekuwa kwanza kabisa kujumuika pamoja na Master TZ, lakini bila kusahau kusubscribe.